Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni iliyopo kwenye wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa ya mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Jessica. Mwanamke huyu anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hivi na kuendelea. Mwanamke huyu siku ya Jumamosi amekutana na tukio la ukatili la yeye kuingiliwa mbele na nyuma na vijana watatu, lakini vijana hao wakamkata mkono wa kushoto, ambapo mpaka sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hii ya Seliani. Lakini tumezungumza na Jessica, ametusimulia tukio hili namna lilivyo siku ya Jumamosi. Yeye ni mama wa watoto 7. Siku hiyo alikwenda kwa ajili ya kununua viazi kwa sababu yeye ni mfanyabiashara wa viazi. Lakini cha kushangaza zaidi, wale vijana watatu waliofanya tukio hilo, tajiri wao alikuja siku ya jana kwa ajili ya kumwangalia mama huyu. Lakini tunavyozungumza mpaka sasa, vijana hao watatu licha ya kwamba wamemkata mama huyo mkono, kumuingilia kinyume na maumbile, lakini mbele na nyuma bado hawajakamatwa mpaka sasa. Tukio hili ni tukio la pili ambalo linafanana na tukio moja la mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Veronica. Yeye ni mwalimu. Mwaka 2019 alikatwa mkono na mume wake, ikielezwa tu ni wivu wa kimapenzi. Tukio hili linafanana sana, lakini yeye ametoa rai kwa jeshi la polisi sasa pamoja na serikali kuanza kuchukua hatua zaidi kuhusiana na tukio hili, kwa sababu Arusha ni miongoni mwa maeneo pia ya wanawake kwa wahanga wa matukio ya ukatili. Mimi ninaitwa Kusaga na hapa ni Arumeru.
Nimetokea boma ya Lenginyi. Mimi naitwa Jessica Mneri. Mimi nafanyaga biashara ya viazi. Nikaenda kwenye shamba ya Msafiri. Tukakutana na vijana. Wakaniambia kuna viazi hapa lakini utoi hela. Ni hii mwili wako ndio italipa hii viazi. Nikamwambia mbona nyie mnanifanyia unyama? Nikajifanya narudi nyuma kukwepa hawa watu. Mmoja akanikimbilia. Kaanza kunifunika na nguo kichwani. Mwingine akanishika mguuni. Sasa kujaribu kupiga kelele hamna kitu. Sasa baada ya kumaliza kazi yao, mmoja akainua panga ambaye anaitwa Juma. Akaanza kunikata mkono na bega. Sasa nikashindwa kuamka hapo. Naendelea tu kupiga kelele, mtu ambaye keje msamaria mema anapita njiani, ndiye amenisaidia kubeba mpaka nyumbani. Kaenda kunipeleka hospitali. Na mimi na watoto wadogo, sina mtu wa kunisaidia.
Una watoto wangapi?
Na watoto 7.
7.
Hawa watu tuko nao kila siku. Tunafanya naye kazi. Sasa nashangaa siku hiyo wamegeuka. Hata huyu tajiri yao wanatufahamu sisi tunafanya kazi, anatuita hata nyumbani, njooni mfanye kazi. Sasa sijui siku hiyo imekuwaje. Kabila ingine ni Wasafa. Sina uhusiano nao kabisa.
Kabla ya hapo labda alishia kusema labda anataka kuwa na mahusiano nao labda ya kimapenzi.
Wale ni watoto sana kwangu. Na miaka 45.
Na hao vijana ukiangalia na umri kama miaka mingapi?
Na miaka 25 kama 20 hivi.
Na labda hao vijana wote watatu walikuwa wakikuchangia kwa maana kwamba wanakuingilia au ilikuwaje? Na hilo eneo wakati unavodai kwamba walikuwa wanakubaka, hapakuwa na mtu au walikubaka ndani?
Si wamenifunga na nguo huku usoni. Wawili wakafanya huku, wawili mmoja akafanya huku nyuma. Sasa mimi nikashindwa la kufanya. Watu tu wameleta tiroli, wamenibeba na tiroli mpaka nyumbani.
Walikuvua nguo zote?
Mpaka nguo ingine nimeacha huko shambani.
Ingine mazingira hilo eneo yakoje? Ni mashambani, kuna vichaka au pakoje?
Kuna vichaka lakini ni mpaka tu ya watu na mpaka wa serikali.
Baada ya hapo kuna hatua zozote zilichukuliwa?
Nilipitia kwa mwenyekiti mpaka polisi, karatasi ya polisi iko hapa hospitali. Na huyo tajiri yao amekuja jana lakini hajaniletea chochote. Amekuja tu akaniangalia akaondoka, na leo hajafika hata. Leo ni siku ya 4 kuanzia Jumamosi jioni kuamkia Jumapili. Nimechukua masaa 3. Alianzia saa 1:30 mpaka saa 4.
Wakati tunaparangana tu kupiga kelele. Alitumia masaa 3 kwa maana damu ilikuwa inavuja kwenye mkono. Sasa mimi nikalala hapo, wao wamekimbia. Sina ufahamu tena. Nani atanisaidia? Napiga kelele watu waje waniokoe. Iko nimebebwa majirani hapo, watakanisaidia mpaka nani. Maana siku hiyo mvua inanyesha. Mpaka ikaitwa watu nyumbani wakaja wakanibeba na troli mpaka hospitali.
Na pengine hali yako wewe unaionaje tangu umeletwa hospitali mpaka sasa?
Naona naendelea vizuri. Lakini chini ya tumbo bado haijapona. Na huko nasikia tu maumivu. Alisema natakiwa kamatwa hao watu wawekwe ndani. Sasa nani atanisaidia kwenda kukamatwa na mimi nalazwa hapa na hamna mtu ambaye atanisaidia. Ameshafika mpaka polisi. Hata namba yao ya mwenyekiti wa kijiji iko polisi. Iko hata kwenye hiyo karatasi ambayo imekuja hapa ya polisi. Hapa wamekuja wakati mimi sina fahamu. Jamani, naombeni msaada. Mimi nina watoto 7. Naomba mnisaidie, sina mtu wa kunisaidia. Na mimi ndio naendelea kumokotea watoto. Na mimi sina tena mkono. Naombeni msaada. Namba zangu ni 0758330250.
Kwa jina anaitwa Dr. Robert Julius Maise, ni daktari wa mifupa Selian Lutheran Hospital. Mnamo tarehe 7 jioni majira ya saa 1 tulimpokea mgonjwa mwenye takriban miaka 45 akiwa ametokea hospitali ya Oldurumet akiwa ameumizwa kwenye mkono wa kushoto pamoja na bega la kushoto. Alikuwa ameumizwa, mkono ulikuwa umekatwa, umeshikiliwa na ingawa umeshonewa, lakini ulikuwa umeshikiliwa sehemu ambayo ni salama, ilikuwa ni sehemu kidogo sana, lakini upande mwingine wa mkono ulishapoteza mawasiliano, ulishabadilisha rangi na ulishaonyesha kwamba hauna uhai. Kwa hiyo tulichokifanya, tulimpeleka theater, tukamsafisha vizuri na tukaondoa sehemu hiyo ambayo haina uhai. Kwa sasa mgonjwa anaendelea vizuri, ingawa bado ana maumivu. Hilo la kuingiliwa lilishughulikiwa kule hospitali ya Oldurumet, ambalo kuna utaratibu wa kumshughulikia mtu ambaye ameingiliwa, ambayo kwa sababu amekuja hapa baada ya masaa 24. Kwa hiyo sisi ilikuwa sio jukumu letu kuhangaika tena, na lilishahangaikiwa hospitali ya Oldurumet, kwa sababu kuna utaratibu kwa mgonjwa aliyeingiliwa kuchukuliwa vipimo na kupimwa kwa yule daktari wa kwanza atakayemuona. Lakini kwa huku kwetu sisi tumepokea tukamhudumia kwa upande wa majeraha aliyoyapata. Atahitaji counseling kwa sababu tayari amepoteza kiungo. Lazima ukipoteza kiungo lazima utahitaji counseling kwa sababu unaanza maisha mapya ambayo yalikuwa tofauti na maisha yako ya. Lakini pia na hili tatizo la kuingiliwa pia atahitaji counseling kwa sababu kama mnavyoelewa lazima limuaffect psychologically. Kwa hiyo counseling ni muhimu.
Kwa majina naitwa Veronica Kidemi, nami ni muhanga wa ukatili kwa sababu nilifanyiwa ukatili nami nikawa nimelazwa katika hospitali hii ya Selian, lakini kwa sasa hivi nina taasisi yangu ya Voice of Women Africa ambayo ni taasisi inapaza sauti kwa ajili ya masuala kama haya ya ukatili wa kijinsia. Na mama aliyefanyiwa ukatili ni mama ambaye ana watoto 7 na ni mtu ambaye kiukweli ukimtizama anahitaji msaada mkubwa sana. Na mimi ninawaomba sana na nawashukuru sana vyombo vya habari kwa kukimbia kwa ajili ya kuja kupublish hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kilikuwa kinataka kukandamizwa chini kipotee tu. Lakini nashukuru sana waandishi wa habari kwa wepesi wao wa kufika eneo hili, kwa sababu hili ni letu sote. Mtu yote anaweza akawa muhanga kesho wa ukatili. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuwa ni sauti, kupaza sauti kwa ajili ya masuala haya ya ukatili. Na sisi kama taasisi ya Voice of Women Africa tutashirikiana na wadau wengine wa kupambana na ukatili na wa haki za binadamu kuhakikisha kwamba wanapata usaidizi wa sheria na wale ambao wamehusika watafikishwa katika vyombo vya sheria.
Wito wangu kwa serikali ni kwamba hivi vyombo vya dola vinavyoshughulikia masuala ya upelelezi wafanye haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu masuala haya ya ukatili yanajirudia sana na tunaona kwamba ni masuala ambayo yanakuwa ni endelevu, kwa sababu wale wanaofanya ukatili hawachukuliwi sheria za makusudi za haraka sana, ili wale wengine ambao walikuwa wanataka kuthubutu na kufanya hivyo waone sasa hawana nafasi. Kwa hivyo kwa serikali ninawaomba sana kwamba ili swala tunaomba mvalie njuga sasa, sababu kama huyu mama mmoja ambaye alikuwa ameenda kwa ajili ya kuwatafutia watoto wake amefanyiwa hivyo, na wengine wanaenda kila siku kule porini kule kwenda kutafuta viazi. Kwa hiyo wengine watabakwa tena na tena endapo kwamba hili swala litachukuliwa tu poa bila kuchukuliwa hatua zinazostahiki. Kwa yeyote atakayeguswa, jamani, kwa mama huyu, kwa sababu ni mtu ambaye hata hajasoma, kwa hiyo hata namba zake tu kutaja ni shida. Sasa namba zake ni 0758 33 02 50. Yuko hospitalini amelala na ana watoto 7 na yeye ndio kila kitu kwenye familia. Tukio langu ambalo lilitokea tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020 kwa kweli ni tukio ambalo ndio linanikumbusha machungu, yani kama mimi nilivyomwona ule mama. Nililia sana kwa sababu ni kitu ambacho na mimi kilinitesa sana, kiliniumiza sana. Kwa hiyo nawaomba kwamba ikiwezekana tu sana ili hiki kitu kichukuliwe kwa uzito mkubwa sana, maana yeyote anaweza akawa muhanga wa ukatili hata kesho. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mfano, unawezekana akawa upelelezi unafanyika kwa muda mrefu kiasi kwamba hata wale ambao walitakiwa kuja kutoa ushahidi wanakuwa sasa wanatishwa. Kwa hiyo pia wanakuja kuogopa kutoa ushahidi. Kwa hiyo kesi zinaishiaga njiani, hazieleweki kwamba kesi zimeishia wapi, na wahanga wanaendelea kuteseka. Lakini juu ya hilo ninaomba sasa serikali waone haja kwamba mtu atakayefanya ukatili afilisiwe kwanza na hela zikusanywe kwanza, mali zake zote apewe yule mtu ambaye amefanyiwa ukatili ili iweze kumsaidia. Kama huyu mama amelala hapo hospitali sasa, wale waliomfanyia ukatili bado wako mtaani wanadunda, hawajakamatwa, hawajafanyiwa chochote. Kwa hiyo unaona kwamba swala la ukatili haliwezi kuisha hata tupige kelele vipi, mpaka ziwepo sheria ambazo ni kali sana, ambazo zinakata kuwili. Kwa hiyo jamani, ninaomba sana mtu kama manusura aliyoko hapa sasa ambaye amenusurika kufa na watu ambao wamemfanyia hivyo bado wapo tu mtaani wanadunda. Hii sio haki, hii sio sawa. Wanawake tutaendelea kuwa, kwa sababu tuko vulnerable sana. Huwezi kufight wanawake wanaume wanne watatu ambao wanakuingilia. Kwa hiyo naomba sana, rai yangu nawaombeni sana kwa dhati, kwa sababu kama mtu hujawahi kupitia ukatili huwezi kuelewa jambo hili.